Rolling. Haya, sawa mheshimiwa.
Asante sana. Tumekuwa na uchaguzi leo katika kaunti ya Nyamira na ward tatu, na tumeweza kuzunguka wards zote kutoka asubuhi hadi sasa hivi kama wanachama wa chama cha UDA, na largely sisi tumeona election imekuwa tu sawa. Of course kumekuwa na goonism kidogo ilikuwa na kuwa perpetuated na wenzetu ambao wanasema wanataka kufanya stuffing of papers, wanataka kufanya fujo, wanataka kufanya nini, but it wasn't anything serious. We have no fatality and kura as we come to the home stretch of this election ambayo ni 5 p.m. Generally Gusii has been okay. Kumekuwa kidogo, supporters wanasalimiana moja mbili, it's normal katika siasa, but hakuna kitu mbaya ambayo imetokea. Yeah.
Mheshimiwa, katika eneo la Tindereti, Borabu specifically, umetaja kwamba ulifika hapo majira ya asubuhi na kukatokea vurugu kidogo ambapo baadhi ya wale ambao walikuwa huko wakajeruhiwa. Je, unakubali kwamba ulikuwa huko?
Mimi sijui Tindereti ni wapi. Tindereti ni constituency iko kule Nandi ama iko, kwa sababu sisi tumekuwa tumeketi tu area moja ya command center. I have not been anywhere else. I visited just a handful of the polling centers. Nilienda Menyinkwa, nikaenda somewhere called Gesieka or something. Una visit tu mbili, unaangalia vile election inaendelea na kutoka. Sijakuwa anywhere else mahali panaitwa Tindereti. I'm hearing for the first time and naangalia zingine social media. Maybe there is somebody who is using my shadow, nitajua ni nani, lakini that is not me.
Okay.
Na sijajua kama kulikuwa na watu hapo, sijajua kama kumekuwa na vurugu, na kama kunayo na kweli kabisa uliniona na ukaona nikileta vurugu na vita, andika tu ripoti kwa polisi, nitajiwasilisha niende niandike report, but there is nothing like that. I'm actually hearing that from you. I have not seen that. People are running away from their shadows. Hii town watu wanakimbia, wakikimbia kidogo kivuli yake kimfuata Osoro, kivuli tu akianguka Osoro. Nimeona sijui fujo sijui Nyamaiya Osoro, inakaa kama huyu Osoro ni omnipresent, na wewe umenipata hapa nikinywa mafuta kwa petrol station. Sasa it's like I'm everywhere. Like oh, Osoro ako Nyamaiya, Osoro ako Ekerenyo, Osoro ako Tindereti, sijui Tindereti Nandi, sijui Osoro ako Tindereti Nyansiongo. Kwani huyo Osoro ako vichwa ngapi? Huyo Osoro ni mtu mystery sana. There is nothing like that. Sijajua.
Haya.
Yeah.
Mwisho kabisa, katika pitapita zako, je, umetazama kwamba wapiga kura wamejitokeza ama idadi ya wapiga kura imekuwaje?
Kumekuwa na idadi ndogo kidogo. I don't know why. Nikiangalia kwenye queue nilikuwa naona watu 30, 40, 50 at a go. Unlike the general elections. I can rate this election inaweza kuwa 40% turnout ama 50%. Na sijajua ni kwa nini. And watu wameweza kupiga based on vile waliamua. Lakini sasa vile ninaangalia kwa barabara, unapata vijana wamesimama barabarani hawapigi kura, hata wanasimama kulinda kwa barabara. Sasa unasimama kulinda kitu iko kwa kikapu ndani. So na hii ingine yote ya kusema oh sijui nini wanapangiwa sijui polisi. As you can see, the police did not even do anything against the law. Hakuna mtu at least this time tumetoa polisi kwa midomo zetu kulaumu polisi everywhere. At least sisi we can take that bullet. Mnajua imekuwa kwamba ukiamka asubuhi kukiwa na fujo, polisi walitukimbiza, polisi serikali, polisi serikali. At least kwa hii Gusii imekuwa tu Osoro, Osoro, Osoro. Na wakiona watu wachache, hata saa hii mmeona watu kwenye hii uwanja, wengi wanafikiria ni watu tu wa sijui wa Osoro sijui nini. Mimi wengi mimi siwajui, watu wako chama zao. Nimeambiwa kuna chama sijui ya wapi, kuna chama ya Metamayo hapa, kuna chama ya hata mimi natafuta kona yangu nikae. Mimi ndio sina chama, lakini dunia iko namna hiyo. Yes. Asante.